Karibu tena kwenye mafunzo ya PHP level 2, na hili ni somo la pili kwenye mfululizo wa video hizi. Kwenye somo la kwanza tuliangalia namna ya kuconnect PHP na database. Katika somo hili tutakwenda kuangalia jinsi ya kutengeneza database kwa kutumia PHP. Application yetu tunatumia server ni web server, na ya kuedit code tunatumia Android Edit. Kwa hiyo kama kawaida tutaanza na faili jipya kama hivyo hapo, unaweza kuandika chochote ili kwamba uweze kusave. Tulipe jina, tuliite tengeneza, tuliite tenge.php, tenge.php. Okay, hapo tumemaliza. Sasa tunaweza kodi. Hatua ya kwanza kumbuka ni kuunganisha database, kufanya connection database. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kuweza kutengeneza database yako. Kwa hiyo tunaweza tukakopi kodi za kuunganisha database kutoka kwenye somo lililotangulia. Kopi zilikuwa za PDO, kodi zilikuwa ni hizi hapa. Kwa hiyo tunaweza tukazikopi hizi. Okay, tunaweza tukakopi mpaka hapo, tunarudi tuna paste hapa. Wacha tu save. Okay, PHP huku, wacha tu save. Okay, sasa hapa mpaka kufikia hapo tayari tumeshaunganisha database yetu. Kwa hiyo kipengele cha msingi sisi hapa ni kipengele hiki cha hapa, ambapo sasa hapa ndo tunataka kwenda kuunganisha database yetu. Kwa hiyo kumbuka query hii hapa manake inaangalia connection kwamba ikiwa MySQL connect error, MySQL improve connect error die, ikiwa kuna error kwenye connection inatakiwa stop. Else vinginevyo ikiwa connection ipo, else vinginevyo ikiwa connection ipo umeunganishwa. Kwa sisi tutacheza na huu mstari unaokafuata hapa. Tufanye hivi, sisi tutacheza na huu mstari unaofuata hapa, kwa maana ikiwa kuna error iseme hujaunganishwa, lakini ikiwa hakuna error hapa ndo tunakwenda kucheza napo. Nasema hapa else, vinginevyo manake hamna error. Else ikiwa hamna error nini ifanye? Ikiwa hamna error ifanye nini? Ifanye hivi, tunakwenda kufanya query SQL. Hii ni variable. Variable hii ni query ambayo sasa inakwenda ku create database. Kwa nayo tunaiweka kwenye variable. Kwa tunasema create. Kumbuka kodi ya kutengeza database kwenye PHP ni create. Kwa create database, create database, create database name. Jina database tunahitaji tulite mafunzo, mafunzo, name mafunzo. Okay, create database mafunzo. Okay, query imeishia hapo. Sasa tunakwenda kutest hii query kama ipo sawa. Kumbuka hapa tuna query mbili tutatest query ya connection sasa na query hii ambayo tumetumia kwa ajili ya kucreate database. Kwa tunasema if MySQL improved query. Hii ni function ambayo inatumika kwa ajili ya kuangalia connection, kwa ajili ya kuangalia query ambayo imetumika, hiyo command ambayo imetumika.
If MySQL query. Sasa nayo kwa kuwa hii ni function, nao vile vile inakuwa ina parameter. Kwa sisi hapa tunakuwa tuna parameter zetu mbili. Parameter ya kwanza ni hii hapa, hii hapa variable ya kwanza ambayo tumetumia kwa ajili ya ku create database. Parameter ya pili ni variable hii hapa tuliotumia kwa ajili ya ku connect database. Kwa tunasema ikiwa MySQL improved query, query zipi? Ndio hizo hapo, ambayo ya kwanza ndio hiyo hapo SQL, ya kwanza ndio iko connect kule ambayo tumeita con, ya pili ni SQL. Ikiwa hizo zipo fresh, yani zipo true, tunasema echo database, echo database created. Kwa zikiwa ziko true hizo iseme database created. Else ikiwa haziko true isemeje? Echo there is an error, there is an error. Okay, mpaka kufika hapo tumemaliza kodi zetu za kuconnect database, tuna kucreate database, tuna save, tunakwenda kuzitesti. Tutakuja kwenye unawasha server hapo, then start server, then tuna start MySQL server tayari. Kwa tunarudi hapa tunabofya, kumbuka faili letu tumeliita tenge, kwa tuandike faili andikwa tenge, tenge ile hapa inatuambia kuna error mstari wa 12. Mstari wa 12 kuna error, tunarudi kwa mstari wa 12 tuone error ipo wapi. Hapa tukuweka hiyo alama, tunarudi tena tenge, mstari tena 12. Okay, hatujafunga mabano haya huku, haya huku hatukuyafunga. Mabano ya kule juu kabisa hatujafunga, kwa tunakuja kuyafunga hapa. Tuna save tena, tunarudi kwenye tenge, mstari wa 12. Una shida gani tena? Query double R hapa nimeweka double R, natakiwa iwe R moja. Yes, hapo sawa. Ni query R iko moja. Okay, wacha turudi tena tenge tuone kuna error tena, mstari wa 12. Mabano ya if hapa sikuyafunga. If natakiwa funge bano hapa la if hapa bano la if hilo hapo, kama unavyoona hapo sikulifunga. Tuna save tena. Turudi tena tenge, nakwambia warning MySQL connect access denied, haujaunganishwa. Kwa hiyo imefeli kwa sababu kama unavyoona hapo ile na ukasema access denied, sijaunganishwa. Kwa hiyo turudi tucheki, labda server itakuwa imezima. Pana shida ni kwamba nimekosea username, baada ya root imeandika ronoti. Kwa ondoa n hiyo, save tena, save hapo. Tunarudi tenge hiyo hapo, database created. Hapo tuko sawa. Kwa tunarudi kwa database yetu tuone ye created. Hapo tunarudi hiyo hapo database, kumbuka tumeita mafunzo, database mafunzo hii hapa. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tumeelewa sasa jinsi Ya kucreate database. Tukutane somo linalofuata, tutacheki jinsi ya kutengeneza table kwa kutumia MySQL, kwa kutumia PHP moja kwa moja. Asante, karibu tena.